Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sante Yesu, sante Jehova, sante Mungu wa mbinguni kwa wema wako na fadhili zako nyingi. Sante Roho Mtakatifu kwa neema na kibali tena. Rafiki yangu na mpendwa katika Bwana, leo tutaomba maombi maalum kwa ajili ya lango la mwezi wa nane. Kumbuke ya kwamba tunaingia mwezi wa nane na leo ikiwa ni tarehe 31 ya mwezi wa saba, hivyo lazima tuombe juu ya mwezi wa nane na wai mapema zaidi, na wai siti za mbele kabisa za mwezi wa nane, zile baraka ambazo Bwana ameachilia kwa mwezi wa nane, zile neema alizoachilia Bwana kwa mwezi wa nane, vile vibali ambavyo Bwana ameachilia kwa mwezi wa nane, lazima tuwe wa kwanza. Kwa lazima uwe mjanja kiroho kila wakati unavyoingia lango lingine la mwezi, lazima uwe mjanja kuomba mapema zaidi. Tutaomba na tutamwambia Bwana mwezi wa nane huwe ni mwezi wa furaha, huwe ni mwezi wa ushindi, huwe ni mwezi wa kuinuliwa, huwe ni mwezi ambao tutafurahia na kushangilia juu ya zile baraka ambazo Bwana ameziachilia katika mwezi wa nane. Tukauone mkono wa Bwana katika mwezi wa nane, tukauone uweza wa Bwana katika mwezi wa nane, tukaone nguvu za Bwana zikitusaidia katika mwezi wa nane. Tukaombe msaada wa malaika wa Bwana watakaoshuka kutuongoza na kutuepusha na kila mabaya katika mwezi wa nane. Neno la Bwana linasema katika Isaya 1 mstari wa 19, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Nasi tutamwambia Bwana tumekubali na kutii kuingia mwezi wa nane, lakini pia tumekubali kutembea na wewe sawa sana maelekezo ambayo utaachilia mwezi wa nane. Na kuna watu ambao wameshapewa maelekezo ya mwezi wa nane, kwa hakikisha unatii ili mwisho wa siku uone mkono wa Bwana. Na watu wamepewa maelekezo wapeleke injili mwezi wa nane, na kuna watu wamepewa maelekezo wakashiriki katika sehemu mbalimbali katika kujenga mwili wa Kristo. Na kuna watu walikuwa wameahidi ahadi mbalimbali mbele za Bwana kwa ajili ya kupeleka injili. Na kuna watu wana mipango mikubwa mwezi wa nane kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mwambie Bwana nimekubali na kutii kwa sababu umesema nitakula mema ya nchi. Kwa hakikisha zile ahadi ambazo Bwana alisema nayo kwa mwezi wa saba, aidha kwa wewe mwinjilisti ukainjilishe injili kwa yani, kila mtu kuna assignment ambazo Mungu ameachilia. Inawezekana mwezi wa nane umeuandaa kwa ajili ya maombi. Rama mandaria mosia kana mandarabusha taya kulia sia mandozi agedisha barusi anteria. Mwingine inawezekana wewe umejiandaa mwezi wa nane utakuwa ni mwezi wako wa maombi, au utakuwa ni mwezi wako wa kulibeba taifa, vyovyote vile ambavyo Mungu amekuandalia. Lakini wapo ambao pia natakiwa mshukuru kwa mwezi wa saba, yako matendo makubwa ambayo Bwana amekutendea, nasi tutaenda kumshukuru Mungu kwa mwezi wa saba. Na tutamwambia Bwana mwezi wa nane ni mwezi wetu wa ushindi, mwezi wetu wa baraka, mwezi wetu wa neema. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, ninasema asante Mungu wangu wa mbinguni kwa neema yako na baraka zako nyingi. Uliachilia kibali, uliachilia ulinzi, uliachilia neema katika mwezi wa saba. Ukatulinda na kila mabaya, ukatuepusha na kila mitego ya adui. Asante Bwana kwa watu sahihi ulioachilia kwa mwezi wa saba. Asante Bwana kwa ulinzi ulioachilia kwa mwezi wa saba. Asante Bwana kwa mkono wako uliokuwa nasi kwa mwezi wa saba. Asante Bwana kwa baraka zako na uwepo wako uliotufunika kila wakati kwa mwezi wa saba. Mtakatifu Mungu wetu wa mbinguni, ninakushukuru Bwana. Asante kwa ulinzi, asante Bwana kwa kutuepusha na mabaya. Asante Bwana kwa kutuepusha na magonjwa. Asante Bwana kwa kutuepusha na ajali. Asante Bwana kwa kutukinga na kila mipango ya adui. Ramanuri abashandaya kalusi agadia mandarabusekia. Ninasema asante Bwana kwa watoto wako ambao Bwana umewapigania na kuwaepusha na ile mitego ambayo adui shetani alikuwa ameipanga juu yao. Hatujasikia habari mbaya kwenye familia zetu wala kwenye maisha yetu. Uliachilia mkono wako wa ulinzi Bwana, ukatupigania. Ukaachilia malaika zako wakatulinda usiku na mchana, wakituepusha na kila mabaya, wakituepusha na kila mikono ya adui. Asante Baba yangu wa mbinguni, ninakushukuru Bwana kwa wema wako.
Ninakushukuru Bwana kwa mkono wako wenye nguvu. Ninakushukuru Bwana kwa kila mmoja mmoja uliyempigania e Bwana. Wengine Mungu wangu alikuwa ameandikiwa roho za mauti na adui shetani, lakini kwa mkono wako wenye nguvu Bwana ukawaokoa. Uliwaokoa kwenye ajali, uliwaokoa kwenye magonjwa mbalimbali ambayo adui shetani alikuwa ameachilia. Mtakatifu Mungu wangu wa mbinguni, ninasema asante Bwana kwa wema wako na fadhili zako nyingi. Baba, ninakushukuru juu ya mwezi wa saba. Umekuwa ni mwezi wa kicheko kwetu, umekuwa ni mwezi wa mafanikio kwetu, umekuwa ni mwezi wa neema kwetu. Ninasema asante Mungu wangu wa mbinguni na Baba yangu uliye mbinguni. Baba, tunaingia mwezi wa nane. Tunakuomba e Mungu wetu wa mbinguni, tunaomba ulinzi wako juu ya mwezi wa nane. Tunaomba ulinzi wako juu ya mwezi wa nane. Mwambie Baba akupe ulinzi, mwambie Baba achilie ulinzi kwenye familia yako. Baba, tunaomba ulinzi wako, achilia ulinzi wako e Bwana, utulinde dhidi ya mitego ya adui, utulinde dhidi ya mabaya, utulinde dhidi ya mikono mibaya iliyoandaa mabaya juu yetu. Baba yangu na Mungu wangu wa mbinguni, muumba wa mbingu na nchi, ninakuomba e Bwana, simama nasi Jehova, simama nasi e Bwana, simama nasi e Bwana, achilia ulinzi wako, achilia ulinzi wako, tuepushe na yale mabaya, tuepushe na kila mikono ya adui, tuepushe na kila mitego iliyoandaliwa kwa mwezi wa nane. Ukae ni mwezi wa ushindi, ukae ni mwezi wa baraka. Baba yangu na Mungu wangu wa mbinguni, ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, mwezi wa nane malango yetu yakae wazi, malango ya biashara, malango ya kazi, malango ya ndoa yakafunguke kwa mwezi wa nane, yakafunguke katika jina la Yesu Kristo aliye hai, yakafunguke katika jina la Yesu Kristo aliye hai, yakafunguke katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Malango yetu yakae wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku kwa mwezi wa nane, hayatafungwa mchana wala usiku kwa mwezi wa nane. Mwezi wa nane, sikia neno la Bwana. Ninaamuru kila malango aliyokuwa yamefungwa kwa mwezi wa saba, mwezi wa nane yakafunguka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Malango ya biashara, malango ya huduma, malango ya kazi, malango ya ndoa, malango ya kila mipango ambayo umeipanga, mkono wa Bwana ukae juu yako na mkono wa Bwana ukakufunike. Neema ya Bwana ikae juu yako na neema ya Bwana ikakusaidie, maana Bwana umesema wewe unatuwazia mema siku zote. Tunakuomba e Mungu, yale mawazo yako, ile mipango uliyoachilia juu yetu, ile neema uliyoipanga juu yetu kwa mwezi wa nane, achilia kibali, maana unasema nayajua mawazo nayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa nyie tumaini siku zenu za mwisho. Baba, achilia tumaini kwa mwezi wa nane. Baba, achilia tumaini kwa mwezi wa nane. Baba, achilia tumaini kwa mwezi wa nane. Achilia amani kwa mwezi wa nane. Achilia amani kwa mwezi wa nane. Nuru yako ikaangaze e Bwana, nuru yako ikaangaze e Bwana. Mwezi wa nane tunaomba nuru yako iangaze, nuru yako iangaze katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nuru yako iangaze kwenye maisha yetu, nuru yako iangaze kwenye biashara zetu, nuru yako iangaze kwenye kazi zetu, nuru yako iangaze kwenye masomo yetu. Wapo wengine mashuleni e Bwana, nuru yako iangaze makazini, waliokuwa wanatamani kupandishwa vyeo, Baba achilia neema ya kupandishwa watu vyeo. Waliokuwa wanatamani kupandishwa madaraja, Baba achilia neema ya watu kupandishwa madaraja katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mtakatifu Mungu wa Israeli, Mtakatifu Mungu wa Isaka na Yakobo, ninakuita e Bwana, kila lililopangwa mwezi wa nane lililo jema e Bwana, kutoka kwenye ufalme wako, maana umesema Mungu natuwazia mema, kutupa tumaini siku zetu. Tunaomba e Bwana, yale uliyoyapanga, yale ambayo umeyapanga kwenye serikali yako ya mbinguni kwa ajili ya watoto wako, ninakuomba e Mungu wangu wa mbinguni, yadhihirishe mwezi wa nane, yadhihirishe mwezi wa nane, yadhihirishe mwezi wa nane, yadhihirishe mwezi wa nane. Achilia neema yako, achilia uweza wako, maana neno lako ni taa ya miguu yetu, maana neno lako ni taa ya miguu yangu, maana neno lako ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Ninakuomba e Bwana, achilia nuru, achilia nuru, achilia nuru, achilia nuru, achilia nuru, nuru kwa mwezi wa nane, achilia nuru ikaangaze maisha yetu, ikaangaze kazi zetu, ikaangaze biashara zetu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana Bwana umesema neno lako ni taa ya miguu yetu, na nguvu zako e Bwana zikawe nasi. Taa yako ikaangaze miguu yetu na mwanga ukaangaze njia zetu. Ninakuomba e Bwana, Achilia nuru yako, uwepo wako Bwana uende nasi, uwepo wako Bwana uende nasi, uwepo wako Bwana uende nasi mwezi wa nane, e Bwana, uwepo wako uende nasi mwezi wa nane, e Bwana, uwepo wako uende nasi mwezi wa nane, e Bwana, uwepo wako uende nasi. Raba baba ya nerebushandarabasaka rika palusia nerebushendia malusa ramama mandarabasaka. Baba, ninakuomba uwepo wako uende nasi, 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 uwepo wako kwenye mipango, uwepo wako kwenye kazi, uwepo wako kwenye huduma, uwepo wako kwenye biashara, uwepo wako Bwana uende nasi Mungu wetu, uwepo wako e Bwana uende nasi siku zote, uwepo wako e Bwana uende nasi kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31. Uwepo wako uende nasi, uwepo wako uende nasi, uwepo wako uende nasi. Neema yako e Bwana iende nasi e Bwana, neema yako e Bwana iende nasi e Bwana, neema ya habari njema, neema ya watu sahihi, neema ya watu wa maana, neema ya watu uliowakusudia, neema ya watu wa maana, neema yako e Bwana, neema ya watu sahihi. Mwezi wa nane, achilia neema ya watu sahihi, achilia neema ndani ya taifa, achilia neema ndani ya watu wako, achilia neema ndani ya taifa hili, achilia neema yako Jehova. Tuepushe na kila mabaya, tuepushe na kila mikono ya adui, tuepushe na kila mipango mibaya ya adui aliyoiandaa mwezi wa nane. Ukae ni mwezi wa ushindi, ukae ni mwezi wa mafanikio, ukae ni mwezi wa kuinuliwa, ukae ni mwezi wa kuinuliwa. Rabo shantaria mandarabosaka yekeria mandarabo shenteria marusianta rika palusha labadosi andarabosiki mandaraba shantaria rapapariagosiante rika palusha liamanduria bosiki ekana mandarabo shanta rika palusia andarabosaka. Baba, tunaomba msaada wa kimbingu, mbingu zako zifungue kwa ajili yetu, mbingu zako zifungue kwa ajili yetu, furaha ya wokovu kwenye maisha yetu e Bwana, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31 ya mwezi wa nane. Tunaomba msaada wa kimbingu, tunaomba msaada wa kimbingu watoto wako e Bwana, tunaomba msaada wa kimbingu. Mtakatifu Mungu wa Israeli, Mtakatifu Mungu wa Isaka na Yakobo, tunaomba e Bwana, tunaomba e Bwana, tunaomba e Bwana msaada kutoka juu mbinguni, msaada kutoka juu mbinguni kwa ajili yetu e Bwana, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya ndugu zetu, kwa ajili ya ndoa zetu, kwa ajili ya kazi zetu. Tunaomba msaada wako Bwana, tunaomba msaada wako Bwana, tunaomba msaada wako Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nguvu zako Bwana ziende nasi, nguvu zako Bwana zituongoze, nguvu zako Bwana zitusaidie. Mwezi wa nane Bwana ukae ni mwezi wa ushindi, tukatembee na nguvu zako, maana umesema nitakeni mimi na nguvu zangu siku zote. Nasi Bwana tunakutaka na nguvu zako, tunakutaka na nguvu zako kwa mwezi wa nane, tunakutaka na nguvu zako mwezi wa nane, tunakutaka na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwezi wa nane, sikia neno la Bwana, utakuwa ni mwezi wa baraka, utakuwa ni mwezi wa ushindi, utakuwa ni mwezi wa habari njema, utakuwa ni mwezi wa kuinuliwa, utakuwa ni mwezi wa mafanikio, utakuwa ni mwezi wa baraka. Rika palusa tayandaraba shantaria yekiria mandarabusikiria mayanto rabababa yekiria manda repaso paega de mandurubushetia marusa rapapariandarabusaka ikana mandarabushantaria barusi antia bakuria panasi anteri mandarabushanta. Mwezi wa nane, mwezi wa nane, sikia neno la Bwana, utakuwa ni mwezi wa kukutana watu sahihi, watu sahihi kwenye maisha, watu sahihi kwenye huduma, watu sahihi kwenye kazi, watu sahihi. E Bwana, ninaachilia damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo aliye hai kwenye lango la mwezi wa nane. Damu ya Yesu ikanene badala yetu. Damu ya Yesu Kristo aliye hai, ile damu ya agano ikanene kwenye lango la mwezi wa nane kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31. Damu ya Yesu ikanene badala yetu. Damu ya Yesu ikanene badala yako. Damu ya Yesu ikanene kwa ajili ya familia yako. Damu ya Yesu ikanene kwa ajili ya kazi yako. Damu ya Yesu ikanene kwa ajili ya huduma yako. Damu ya Yesu ikanene kwa ajili ya maisha yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninaukabidhi mwezi wa nane mbele zako e Bwana, ukae ni mwezi wa ushindi. Zile baraka ulizoziandaa kwa ajili yetu kwa ajili ya mwezi wa nane, ninakuomba e Bwana zikadhihirike kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31. Zile baraka za mwezi wa nane kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31 zikadhihirike kwenye maisha yetu, zikadhihirike sasa e Bwana, zikadhihirike sasa e Bwana, zikadhihirike sasa e Bwana. Na kataa mateso, kataa kila mateso, na kataa mateso mwezi wa nane, na kataa mahangaiko, Kataa mateso kwenye mwezi wa nane, na kataa kila mateso. Ninafunga kila milango ya mateso ambayo adui shetani alikuwa ameiachilia, milango ya mateso, milango ya mahangaiko, milango ya mahangaiko, milango ya kukosa, ninaifunga kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ninaifunga kila milango kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila milango ambayo adui shetani ameifungua ili kututesa, ili kutuangamisha, ili kutuangamiza, ili kutuingiza kwenye mateso, ili kutuingiza kwenye laana, ili kutuingiza kwenye maumivu, na kila maumivu, na kila maumivu, na kila maumivu, kila maneno yaliyonenwa na adui shetani ili kuleta uharibifu, ninayafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu. Nafuta kila maneno, nafuta kila maneno aliyonena adui akaachilia kwenye lango la mwezi wa nane. Nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta hayo maneno, nafuta kila maneno kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, ninafunga kila roho za ajali, ninafunga kila roho za magonjwa, ninafunga kila roho za ajali. Mwezi wa nane, sikia, hakutakuwa na ajali, hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na magonjwa. Nafunga kila lango la ajali, nafunga kila malango ya ajali kwenye mikoa yote ya Tanzania, kwenye barabara zote, angani na nchi kavu, baharini. Nafunga roho za ajali kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, mwezi wa nane utakuwa ni mwezi wa furaha, utakuwa ni mwezi wa ushindi, utakuwa ni mwezi wa kicheko. Mwezi wa nane, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Mwezi wa nane utakuwa ni mwezi wa nuru, utakuwa ni mwezi wa baraka. Mwezi wa nane, sikia neno la Bwana, utakuwa ni mwezi wa kukutana watu waliobeba hatima zetu, utakuwa ni mwezi wa kukutana watu sahihi. Mwezi wa nane, sikia neno la Bwana, utakuwa ni mwezi wa ushindi. Rabo siantia gadisha balosa kaya, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sikia mwezi wa nane, sikia neno la Bwana. Ninafunga kila roho za adui, ninafunga kila mitego, ninafunga kila mipango ya adui iliyopangwa kwa mwezi wa nane. Nafunga hiyo malango yao, nafunga hiyo mitego yao, ninafunga kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila milango ya uharibifu iliyofunguliwa ninaifunga kwa jina la Yesu. Ninafungua milango ya neema, milango ya baraka, milango ya ushindi, milango ya baraka, milango ya ushindi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, asante kwa mwezi wa nane. Baba, asante kwa baraka za mwezi wa nane. Baba, asante kwa neema za mwezi wa nane. Asante kwa watu ulioachilia. Asante kwa neema ulioachilia kwenye huduma, kwenye biashara, kwenye kazi za kila mmoja mmoja. Asante Bwana kwa ajili ya watoto wetu. Asante Bwana kwa ajili ya ndoa zetu. Asante Bwana kwa ajili ya kanisa la Tanzania. Asante Bwana kwa ajili ya viongozi wa Tanzania. Asante Bwana kwa ajili ya maandalizi mazima ya uchaguzi wa mwaka 2025 kwa ajili ya Tanzania. Ulinzi wako Bwana ukae juu yetu na neema yako Bwana ikatufunike. Walinde viongozi wetu, walinde viongozi wetu, waepushe na kila mabaya, waepushe na kila mikono ya adui, waepushe na kila hila za shetani, waepushe na roho za uharibifu, walinde e Bwana, lilinde kanisa la Tanzania, epusha kila roho za migogoro, epusha kila roho za migogoro katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwezi wa nane ni mwezi wa kuinuliwa na Bwana. Mwezi wa nane ni mwezi wa kuguswa na Bwana. Nenda ukatuguse e Bwana, tunaomba kuguswa na Jehova, tunaomba kuguswa na yeye Bwana katika kila sehemu tunakofanya, iwe ni biashara, kazi, huduma, tunaomba mkono wa kuguswa na yeye Bwana. Tuguse e Bwana, tuguse e Bwana, tuguse e Bwana. Ninasema asante Bwana kwa wema wako na fadhili zako. Asante Bwana kwa sababu umesikia, na mwezi wa nane umekuwa ni mwezi wetu wa ushindi, utakuwa ni mwezi wetu wa baraka, umekuwa ni mwezi wetu wa habari njema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante Mungu wangu wa mbinguni kwa mkono wako na nguvu zako. Zile baraka ulizoachilia mwezi wa nane zitaenda nasi e Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai nikiomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni akubariki sana wewe ambaye utashiriki. Kuna namna Roho Mtakatifu atakuongoza namna ya kuomba maombi haya. Nimejaribu kutoa tu mwongozo wa namna ya kuomba. Ombea lango la mwezi wa nane. Usiingie mwezi kizembe, usiingie lango la mwezi kizembe. Hakikisha ya kwamba unauombea mwezi, hakikisha ya kwamba unaomba maombi haya, na Mungu wa mbinguni atakusaidia na utaona neema kubwa sana kwenye mwezi wa nane, na itakuwa ni mwezi wa ushindi, utakuwa ni mwezi wa baraka, na mkono wa Bwana utakuwa juu yako na neema ya Bwana itakufunika. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, uwepo wako Bwana uende nasi, na mwezi wa nane ukae ni mwezi wa ushuhuda, ukae ni mwezi wa matendo makuu uliotutendea, na neema yako Yesu ikae juu yetu sasa na hata milele. Amen. Ubarikiwe na Bwana na uwe na siku njema, na mwezi wa nane ukae ni mwezi wa baraka na mafanikio.